Mwaka jana wakati tunaanzisha kliniki tulipokea wananchi 1480, lakini kwa trendi ya wananchi 124 ambao tumewapokea jana, ambao ni siku ya kwanza, maana yake tunategemea kwa siku 7 ambazo tutazifanya, kwa maana ya tutafanya mpaka Jumamosi kwa ajili ya wale watumishi wenzetu ambao wako sehemu mbalimbali, ili waweze kupata nafasi ya kuja na kupata huduma. Kwa unaweza ukaona tutaenda almost wananchi 1000 tu, hatutafika hata 1400 wale ambao nani. Maana yake ni kwamba tunazidi kupunguza matatizo ya wananchi yale yaliyokuwepo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkoa wetu wa Morogoro ni mkoa mkubwa, ni wa pili kwa ukubwa Tanzania. Manispaa yetu ya Morogoro ni manispaa ambayo inaongoza kwa migogoro kutokana na kila mtu kuhitaji ardhi kwa sababu ni katikati ya makao makuu ya nchi pamoja na jiji la kibiashara Dar es Salaam. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaipunguza hiyo migogoro ili kila mwananchi aweze kuishi kwa stahiki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaomba ambayo yatashindikana hapa uweze kuingilia kati. Mstahiki Meya atanisahihisha. Tumekuwa na tatizo la matapeli wa ardhi. Nadhani inahitaji nguvu yako hasa katika kulishughulikia. Mpaka sasa, hata jana tulikuwa tunaendelea kupokea wananchi ambao wamedhulumiwa. Yaani kuna matapeli walikuwa wanaendelea kuuza kiwanja kimepimwa kina square mita 15,000, lakini watu wanauza vipande vipande humo ndani. Sasa kama mtu ataendelea kudhulumiwa kudhulumiwa kudhulumiwa, maana yake hatutegemei kwamba wananchi wataendelea kunyamaza kimya. Mwisho wa siku tutajenga tabaka ambalo ila kulipizana kisasi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenye hilo ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya liko nje ya uwezo wetu, ambao ni swala la kiulinzi zaidi na vyombo vya ulinzi na usalama, utusaidie kuingilia.
Hii imekuwa ina matokeo makubwa sana kwa wananchi. Mara nyingi wananchi wamekuwa wakija sana ofisini kwangu, yaani pale asubuhi kwangu utafikiri kwa daktari, na kila mtu ambaye ataingia anakwambia ana tatizo la ardhi, wengi wao wakiwa wamedhulumiwa, wametapeliwa. Kwa hiyo imekuwa kama Morogoro ni sehemu fulani hivi ya mgogoro wa ardhi, yani kitu ambacho si kizuri, haitakiwi kuwa sifa yetu hiyo. Si Morogoro, sifa yetu ni the junction of Tanzania. Morogoro is the junction of Tanzania. Sasa kitendo cha kuwa Morogoro inakuwa inasifika kwa sifa ya migogoro ya ardhi inakuwa haipendezi, lakini niwashukuru sana wataalamu kwa kuweza kuchukua hatua hii, kwa kuliona hilo na kuanzisha kliniki ambazo zinasaidia sana kusolve matatizo ya wananchi ya ardhi. Lakini niwasihi pia wananchi, niwaombe sana sana sana, mtumie kliniki hii kuja kuleta matatizo yenu. Hapa kuna sekta zote. Ukiwa una tatizo lako la double allocation kuna wataalamu. Unahitaji hati kuna wataalamu. Yaani kila kitu unakipata hapa. Ndio maana wamejiweka, wamejiseto, wote wako hapa. Wasifu sana wataalamu. Kitendo cha safari hii kuona namba ya wananchi wanaokuja kupata huduma imepungua, ina maana matatizo yamekuwa solved. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini kuna swala la wale wanaotapeli wananchi. Anauza kiwanja sio chake, anamuuzia mwananchi. Wananchi, nitoe wito, niwasihi sana, usikubali kununua kiwanja kabla hujaja katika ofisi ya ardhi. Ukija katika ofisi ya ardhi watakwambia kwamba hichi kiwanja anamiliki fulani. Mnachokosea wananchi wangu, mnaenda saiti mnauziana viwanja. Bahati mbaya tukipata wenye viti wa serikali za mitaa ambao sio waadilifu, akashuhudia yale mauziano yenu, basi we unaona kama pale ndio uko mahali salama. Hichi kitu si salama, na nimetoa rai kwa wale wote wenye viti ambao wanashiriki katika kushuhudia mauziano ya viwanja ambavyo ni vya utapeli, tutawachukulia hatua, tena hatua kali sana, kwa sababu hao ndo wanaleta matatizo kwa wananchi. Hao ndo wanafanya wataalamu wangu baada ya kukaa kujadili maendeleo, wanakaa wanasolve migogoro muda wote. Lakini wasi wananchi pia mara nyingi wakiwa wametapeliwa, nikiwaambia lete mauziano au mkataba ambao umeuziana na wale kuuzia hiyo ardhi, huwa hawaleti. Sijui wanafanyaga nini au wanawaza nini. Maana mimi nataka ukiniletea yule mtu yeye ndo document ambayo niende nikafungue kesi tumshtaki yule mtu. Lakini mara nyingi wananchi hamniletei. Nikiwaambia sawa, anakwambia fulani amenitapeli, naambia uliuziana naye ndio, uliandikisha naye mkataba ndio. Lete huo mkataba niutumie mimi kama ushahidi, wananchi wangu hawaleti. Wanapotea. Sielewi wao wanatishwa au sielewi inakuwaje. Lakini naomba niwasihi wananchi, msiogope. Sisi tuko hapa kuwalinda ninyi. Kuna vyombo vipo vya ulinzi na usalama.
Wale wanalipwa mshahara kwa kuwalinda ninyi. Kwa hiyo ukiona una mkataba mtu kwa kutapeli, leta, hata akikutishia usiofu, sisi tutamripoti katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na atachukuliwa hatua, na tatizo hili litapungua. Wale wanaendelea kufanya hivyo kwa sababu wanajua hamna siku wamefikishwa polisi wala mahakamani, ndio maana wanaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo nitoe rai, naomba sana mwaripoti wa watu na mikataba leteni, tuitumie kama ushahidi.